Chopewa na halmashauri kinatamka kwamba wewe utasaidia watoto kwa chakula, mavazi na vifaa vya shule.
Eh. Eh. Aha. Aha.
Ndio kibali chako kutoka halmashauri.
Ndio. Ndio, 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 ndio.
Sasa watoto badala ya kuwapatia mavazi, wewe unawakusanya hapa, unawatoa darasani.
Ndio. Eh. Aha.
Wewe si unashughulika na right za watoto?
Aha.
Is it right kumtoa mtoto darasani alikotakiwa
Aje hapa.
Ah, sasa
kufundishwa, unamkusanya hapa?
nisikilize kidogo mama, samahani. Mimi muda mwingi sipo huko.
Sikiliza bwana.
Eh.
Wewe umeomba kibali.
Eh.
Umeomba kibali kwa ajili ya kufanya nini? Shughuli gani?
Ni taasisi ya watoto.
Taasisi ya watoto kuhusiana na nini?
Kufanya nini? Ku protect children's rights.
Sasa if you are protecting children's rights, is this what you are doing? Hali haijashindwa kufundisha watoto. Umeelewa? Tunazo shule za kutosha, madarasa ya kutosha na elimu tunatoa bure kwenye shule zetu.
Sawa sawa.
Watoto wetu wanatakiwa kusoma. Unakusanya watoto kutoka Magomeni, unakusanya watoto usiku kutoka Miono. Miono. Hivi unajua Miono jinsi palivyo? Unamtoa mtoto kuanzia Miono unamleta hapa. Badi kamata huyo.
Mm.
Twende huko, kamata.
Vielelezo vya ofisi yako viko wapi?
Eh. Asema uko wapi? Kuna taasisi inaitwa Mango Kinder ambayo imesajiliwa kwa mujibu wa sheria ili waweze kusimamia haki za watoto. Lakini tulipata taarifa kutoka kwa vyanzo vyetu mbalimbali ya kwamba watoto wanakusanyika hapa kila siku kuanzia saa 8 mpaka saa 12 jioni, na wakiwa hapa wanapewa vyakula, lakini wanafundishwa masomo mbalimbali. Wakati tumekuja hapa kuwahoji na leo kama mnavyoona tumekuta watoto 215 wako kwenye hili eneo, na ni watoto wa darasa la kwanza mpaka form 1, watoto wa kiume pamoja na wa kike. Wanakuja hapa kufundishwa mambo mbalimbali, lakini baada ya kuzungumza na mwenye hii taasisi tumepata kufahamu ya kwamba kwanza amekiuka utaratibu wa usajili wa hii taasisi yake kwa kuwatoa watoto mashuleni na kuwaleta hapa kwa dhana ya kwamba anawafundisha masomo ya Kiingereza, sayansi na Kiswahili. Lakini hata hao ambaye wanaofundisha watoto hawana vibali vya walimu, sio walimu, wameokotwa mabarabarani na wanakuja hapa kuwafundisha watoto. Lakini pia tumepita katika maeneo, katika hiyo nyumba ambayo yeye anakaa, ambao leo anasema kwamba kuna wageni ambao wamekuja, lakini kuja kufuatilia ni watu wawili tu, na huyo mgeni amegoma hata kuzungumza na sisi, kwa hiyo tunamchukulia hatua ili tuende tukafanye mahojiano zaidi. Lakini tumekuta zana mbalimbali ambazo kwa hakika inatupeleka moja kwa moja kugundua ya kwamba watoto hawafundishwi maadili mema, na mengi ya mambo ambayo wanafundishwa ni mambo ya kijinsia ambayo yanakiuka taratibu za mila na desturi za kwetu. Kwanza nimeelekeza tutasitisha kibali na leseni ya taasisi hii, lakini wote ambao wanahusika na hii taasisi tutaondoka nao kwa ajili ya kufanya mahojiano zaidi na uchunguzi zaidi, lakini hili eneo lote pia kuanzia sasa halitotumika tena. Lakini pia kuna baadhi ya watumishi ambao wako hapo, wafanyakazi nao wanatumikishwa bila kufuata utaratibu mbalimbali, nao pia tutafuata sheria za haki za wafanyakazi zinavyotuelekeza. Nitoe rai kwa wananchi wenzangu, tujitahidi sana kutoa taarifa kwa wakati, kwa sababu hapa tulichokiona ni kwamba hawa watoto wamekuwa wakija hapa kuanzia mwaka jana mwezi wa 11 na wamekuwa wakificha hichi kinachoendelea, kwa sababu watoto wanatolewa maeneo mbali na wanaletwa hapa kama mnavyoona. Mpaka kufika hapa, kwanza ni eneo ambalo liko mbali na mji, lakini pia limejificha, kwa hiyo wanajua nini ambacho wanakifanya. Vyumbani tumekuta na vitu vingi tutavipeleka kama vielelezo. Niwaombe sana wananchi wenzangu, tutoe taarifa kwa wakati na tuwalinde watoto wetu dhidi ya tabia ovu na chafu ambazo watu wanazileta hapa.